Na mtazamaji wa channel ya Biomedia, karibu sana katika kuangazia update ya habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri katika taifa letu la Tanzania. Jina langu ni Official Rose D. Hii ni Biomedia. Karibu sana uendelee kusubscribe na kuendelea kusalia nasi katika kupata update mbalimbali. Bana, mwanadada Mange na kundi lake wameumbuka vibaya mno. Maandamano leo Desemba 9 yameboma hadi aibu. Noma sana. Ni unaambiwa kuna ule msemo ambao unasema hayawi hayawi sasa yamekuwa, na mwingine unakwambia usiku wa deni haukawii kucha. Ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa na vijana wa Generation Z Tanzania ambao ilikuwa ni siku ya leo Jumanne tarehe 9. Unaambiwa huko jijini Dar es Salaam watu wengi waliondoka na kwenda mikoani kuhofia siku ya leo, ambako pia wasanii tunaarifiwa kwamba waliondoka jijini Dar es Salaam kuelekea nchi mbalimbali ikiwemo Dubai, wakihofia usalama wao, maana siku ya leo Disemba 9 walihimiza kufanywa kwa maandamano. Sasa serikali imeweza kusimama kisawasawa, tunaona kuhakikisha kwamba amani na utulivu vinaendelea kudumishwa Tanzania, jambo ambalo mpaka sasa tunavyoongea, story kubwa na mitandaoni ni kwamba hali ni shwari mikoa yote Tanzania, hakuna mwandamanaji hata mmoja ambaye alitoka. Kila mtu katika agizo la serikali, kila mtu upo ndani. Mbadala wake wamekuwa wakiposti video za zamani ambazo zilitokea, tunakumbuka Oktoba 29. Sasa kumeibuka mijadala mingi sana mitandaoni, wadau wakishukuru sana Tanzania na kusema ni kisiwa cha amani. Wachochezi walikuwa wakiharibu amani yetu, wameumbuka mchana kweupe na hawaamini kile ambacho kimetokea. Mange na genge lake kiukweli wanaonekana wameumbuka vibaya sana, kwa sababu tunaona walijaribu kufanya kama walivyowahi kufanya Oktoba 29, lakini hakuna aliyewasikiliza. Akili za Watanzania zimeamka na hii ndio Tanzania ambayo wengi wanaifahamu. Sasa kilichobaki, serikali ikae chini na vijana wake wafanye maridhiano, nchi irudi kama mwanzo, kama ilivyokuwa. Lakini pia tunaona wadau wameweza kumtaka Mange pia na kundi lake warudishe pesa za watu ambazo walichukua kwa lengo la kuharibu nchi ya Tanzania wakati wao wapo nje ya nchi. Sasa wadau pia wameweza kupongeza serikali uamuzi waliofanya kuifungia akaunti ya Mange Kimambi, maana ile akaunti ndio ilikuwa ni chanzo cha kuleta chuki, unaambiwa, kwa Tanzania ili wao wapate maslahi binafsi. So kiufupi, kiukweli maeneo yote Tanzania yapo poa tu, hakuna nywinywi wala nywinywi kama usemi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mpenzi mtazamaji wetu wa Biomedia, umepata funzo gani pengine kufuatia haya ambayo yanaendelea nchini, na una nini pengine cha kuzungumza na mwanadada Mange na kundi lake la uchochezi kufuatia haya ambayo yanaendelea? Hebu tuandikie maoni yako kupitia comment section and then tutaweza kupita nayo next video kwa uzuri kabisa. Endelea kudondosha neno pia la kuitakia amani nchi ya Tanzania katika kipindi hiki kigumu ambacho inapitia. Baada ya kudondosha comment yako, nikwambie tu kwamba tutaweza kuiangazia next video. Hope umeweza kuenjoy mwanzo mpaka hapa ambako tumefikia. Till next time mtazamaji wetu. Jina langu mimi ni Official Rose D. Bye bye.